بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Katika darsa yetu iliyopita tulimalizia na darsa ya adhkari za swala zinazofanyika baada ya swala, na ni adhkari muhimu ambazo zatakikana mtu kudumu nazo ili kuweza kupata fadhila na thawabu zilizoahidiwa katika hizo adhkari. Ama leo darsa yetu itakuwa inaanzia katika rawatib za sala, arrawatib almuakkada. Arrawatib zinakusudiwa zile sunna ambazo ni atabia lilmaktubat, zile sunna ambazo zinazofuatana na swala za faradhi zinaitwa arrawatibu, sababu ya kuambatana na kufuatana na swala za faradhi. Muallif wetu hapa Sheikh Abdurrahman Nasir As-Saidi, yeye ametajia riwaya moja tu ambayo inataja rawatib kwamba ziko 10. Akasema warawatibul muakkada attabi'atu lilmaktuba ashrun, na sunna za rawatib zinazofuatana na almaktubat, swala za faradhi, ashrun ni 10. Na takuja kuona huko mbele kwamba ziko zaidi, lakini hapa shasema ni 10. Wahia almadhkuratu fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, sema nazo ni zile zilizotajwa kwenye hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Qala hafidhtu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama 10 rak'ati, nilihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa 10. Rakaa 10. Ibn Umar bani Abdullah ibn Umar anasema amehifadhi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama rakaa 10, rak'atain qabla adh-dhuhr, rakaa mbili kabla ya adhuhuri, wa rak'atayn ba'daha, na rakaa mbili baada ya adhuhuri, zinakuwa 4. Wa rak'atayn ba'da al-maghribi, na rakaa mbili baada ya maghribi, fi baitihi, nyumbani kwake, kwamba alikuwa akiziswali hizi sala nyumbani kwake, fi baitihi. Wa rak'atayn ba'da al-isha fi baitihi, kadhalika rakaa mbili baada ya isha nyumbani kwake, zinakuwa 8.
Wa rak'ataini ba'da al-fajri, na rakaa mbili baada ya alfajiri, qabla wa rak'ataini qabla alfajri, na rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri. Hapo zinakuwa 10, na hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Kwa hivyo swala hizi Ibn Umar anasema kwamba alizihifadhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa akiziswali nyumbani kwake, kwa maana ya kwamba alikuwa anaziswali nyumbani. Wanasema kwamba la'alla dhalika li'annahu kana yusalliha munfarida, labda huenda ni kwa sababu alikuwa anaziswali peke yake, au kana yanqati'u 'anil nas, au alikuwa anajitenga na watu anaswali peke yake, au anna dhalika aqraba ila al-ikhlas, au kufanya hivyo inakuwa ni ukaribu zaidi na ikhlas. Fa in tayassara an yusalliha fi baitihi, kama mtu itakuwa rahisi kwake kuswalia nyumbani basi ni bora, fa huwa al-afdal. Ama kama kutakuwa na mashaka na usumbufu, kuna au sehemu ni dhiki na bana, au watoto wanasumbua, almuhimu kwamba ikawa nyumbani pale kuswali inaleta tabu, basi si vibaya kuswali swala hizo msikitini, yajuzu kwamba inafaa kuziswalia msikitini hizo swala za sunna. Na zimekuja baadhi ya riwaya zingine ambazo zimekuja kupendekeza zaidi ya hizi rakaa nne, ya hizi rakaa 10, na baadhi ya riwaya zimekuja kupendekeza na kuhimiza zaidi ya rakaa 4, kama ilivyothibiti kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyanan yusalli arba'an qabla adh-dhuhr, wakati mwingine alikuwa anaswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri. Imethibiti kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yad'u arba'an qabla adh-dhuhr, alikuwa haachi sallallahu alayhi wasallam kuswali rakaa 4 kabla ya adhuhuri. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendekeza kuswali rakaa 4 baada ya dhuhuri vile vile, kama fi hadithi Ummi Habiba, kama ilivyo katika hadithi ya Ummu Habiba anasema man salla qabla dhuhri arba'an, atakayeswali kabla ya adhuhuri rakaa 4, wa ba'daha arba'an, na baada ya adhuhuri swali rakaa 4, haramahu Allahu ala an-nari, Allah anamharamisha mtu huyo kutokana na moto. Na riwaya nyingi ambazo zimekuja kuhimiza kuzidisha zaidi ya rakaa 2. Ama namna ya kuswali hizo rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya dhuhuri ni kwamba swali rakaa 2 kisha unatoa salamu, swali tena rakaa 2 kisha unatoa salamu. Imekuja katika hadithi nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikizungumzia swala za rawatib, sunna za rawatib, kwamba ziko 12, kwamba ziko rakaa 12. Ile hadithi ya kwanza ile Ibn Umar anasema kwamba yeye alihifadhi kwa Mtume, Mtume alikuwa akiswali hivi. Sasa hii hapa Mtume kasema, hii hapa Mtume sallallahu alayhi wasallama kasema katika hadithi ambayo ameitoa Imam Muslim katika Mlango wa swala ya msafiri kutoka kwa Mama Habiba, Ummu Habiba, hadithi ya Ummu Habiba radhiallahu anha amesema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, bado tuko kwenye zile rawatib, man salla 12 rak'a, mwenye kuswali rakaa 12 fi yaumin wa laila, mchana na usiku. Kwa maana hizo zinajumlishwa kutokea mchana mpaka usiku zinafika rakaa 12. Atakayefanya hivyo, bana Allahu bunia lahu bihinna baitun fil janna, atajengewa kwa rakaa hizo nyumba peponi. Atajengewa kwa hizo rakaa nyumba peponi. Hizi ni 12, rakaa 12. Akaja Imamu Tirmidhi akazifafanua katika riwaya aliyopokea yeye, ikawa kuna ziada inasema, Tirmidhi asema arba'an kabla dhuhuri, rakaa 4 kabla ya adhuhuri, ili upate hizi rakaa 12, rakaa 4 kabla ya adhuhuri, wa rakaataini baadaha, na rakaa 2 baada ya adhuhuri, zimekuwa 6, 4 na 2 6. Wa rakaataini baada almaghribi, na rakaa 2 baada ya sala ya magharibi, zimekuwa 8. Wa rakaataini baada al-isha, na rakaa 2 baada ya isha, zimekuwa 10. Wa rakaataini qabla salati alfajri, na rakaa 2 kabla ya swala ya alfajiri. Hii ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba arrawatib, sunna za rawatib ziko 12 usiku na mchana. Ummu Habiba wakati anaihadithia hii hadithi alisema, fama taraktuhunna mundu sami'tuhunna min rasulillah, sikuziacha hizi rakaa 12 tangu nilivyozisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummu Habiba. Kadhalika aliyepokea kutoka kwa Ummu Habiba naye ni Ambasa akasema, fama taraktuhunna mundu sami'tuhunna min Ummi Habiba, mimi pia sikupata kuziacha hizi rakaa 12 tangu nilivyozisikia kwa mama Habiba. Kadhalika Amr ibn Aus ambaye yeye amepokea kutoka kwa Ambasa, yeye ndio amepokea hadithi kutoka kwa Ambasa, akasema fama taraktuhunna mundu sami'tuhunna ani nabii sallallahu alayhi wasallam, sijapata kuziacha mimi hizi rakaa tangu nimezisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Nu'man vile vile ibn Salam ibn Salim, naye amepokea hadithi kutoka kwa Amri, akasema fama taraktuhunna mundu sami'tuhunna an Amri ibn Aus, sikupata kuziacha hizi rakaa tangu nilipozisikia kutoka kwa Amri ibn Aus. Na hii inaonyesha watu hawa wema waliotangulia jinsi gani walivyokuwa wanatilia umuhimu kwa jambo ambalo linataallaki na sunna, kiasi kwamba walikuwa wanajitahidi na pale tu wanaposikia hadithi imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walikuwa wanadumu wanajibidiisha katika kufanya jambo hilo. Lakini tunaona kwamba muallif hakutaja sunna zingine ambazo hizo sasa Hazitakuwa rawatib, bali zitakuwa ni sunna tu, zinaambatana na swala, lakini hakuzitaja hapa, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, rahimallahu mraa salla arba'an qabla al-asr, Allah amhurumie mtu ambaye ameswali rakaa nne kabla ya adhuhuri, ameswali rakaa nne kabla ya alasiri. Naam, ameswali rakaa nne kabla ya alasiri, kuonesha kwamba kabla ya alasiri ziko rakaa za kuswali nne, lakini hizi haziingii katika zile muakkada, sio katika zile muakkada, ni katika kutanafal na kujikithirishia kheri na thawabu, lakini haziingii katika zile ambazo zilizohimizwa sana. Maana anaswali rakaa mbili kwa salamu mbili, rakaa mbili anatoa salamu, rakaa mbili anatoa salamu, inakuwa ni rakaa nne. Allah na Mtume sasa anasema mtu wa namna hiyo Allah jalla amemwombea kwa Allah amhurumie, ammiminie rahma zake. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema katika swala ya maghrib, utaona watu wanaswali kabla ya magharibi, na hapa katika sunna ambazo ni muakkada tumezisoma hapa haikutajwa kwamba kuna sunna kabla ya swala ya magharibi. Hiyo iko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, sallu qabla al-maghrib rak'atayn, sallu qabla al-maghrib rak'atayn, sallu qabla al-maghrib rak'atayn, mara tatu alisema. Sasa ili watu wasione, wasije wakadhania kwamba ni wajibu, akasema liman shaa, kwa atakayetaka, kwa atakayetaka kuswali kabla ya maghrib rakaa mbili na aswali. Pia iko riwaya nyingine kwamba walimuuliza tuswali kabla ya magharibi, akawaambia atakayetaka na aswali. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba kabla ya magharibi pia ziko rakaa mbili ambazo huswaliwa kabla ya magharibi, ila tu ni kwamba hizo hazikutiliwa mkazo kama zilivyotiliwa mkazo zile rakaa 12. Na wema waliotangulia walikuwa wakijitahidi na kukithirisha kuswali swala hizi za sunna ili waweze kupata wingi wa sijida na wingi wa fadhila. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yule sahaba mmoja alimuomba aingie peponi, kwamba awe katika watu watakaoingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, a'inni ala nafsika bikathrati sujud, umeniomba nikuombee kwa Allah uingie peponi, sasa cha kufanya nisaidie wewe mwenyewe kwa kukithirisha kusujudu sana, kwa maana kwamba swali sana na kukithirisha kusujudu huku kunapatikana kwenye swala za sunna ambazo ni nyingi, zinatakiwa mtu ambaye anatamasaki na sunna basi atamasaki na hizi sunna vile vile. Kwa maelezo hayo tunakuwa tumemaliza yale yanayohusiana na sifa ya sala ambayo ameitaja muallifu hapa pamoja na dalili zake, lakini hakutaja kwa urefu na upana wala hakutaja ikhtilafu za maulamaa. Atakayetaka mambo hayo basi aendelee mbele zaidi, huko atakuta vitabu mutawala kuelezea masala ya sala kwa urefu.
Naam, na tofauti zilizopo katika masala mengi ya swala atakuta huko. Naam, kadhalika kuna baadhi ya vitabu lakini ni mirefu, Sifatu Salah Nabii sallallahu alaihi wasallam cha Sheikh Albani ambacho amesherehesha mwenyewe. Kuna matni yake alafu kuna sharhi yake. Ile sharhi yake ile, kama una macho ya kuona mle, basi ile ina faida nyingi na kubwa sana. Ama ile matni ina faida kubwa na nyingi, lakini inatakiwa upate mtu wa kukushereheshea yaliyomo mle katika matni. Kadhalika kitabu Zadul Maadi cha Ibn al-Qayyim, ndani yake ameeleza mlango kuzungumzia masala ya swala, ameelezea japo si kwa urefu sana, lakini ameelezea ndani yake, na vitabu vingine ambavyo maulama wamejitahidi kuandika masala mbalimbali yanayohusiana na swala. Yanapendekezwa mtu ajitahidi kusoma na aweze kujua swala yake vizuri. Ama kwa mubtadiina wanaoanza, basi wasome vitabu hivi vidogo ambavyo tunakwenda navyo kwa mtindo kama huu. Sasa basi, baada ya kujua namna ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ukamilifu wake, tumesoma katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka? Naam. Kwanza tulitaja shuruti za swala, alafu tumetaja arkanu sala, alafu tumetaja wajibatu as-sala. Na baada ya kutaja wajibatu sala, ikawa yaliyobakia baada ya hayo ni sunna za swala, ni sunna za sala. Masharti ya swala kwa urefu wake yako mangapi? Yako 9, na sisi tulitaja nadhani machache zaidi ya, lakini masharti ya swala kwa ukamilifu yako 9. Nguzo za swala ziko 14, ziko 14. Ama wajibatu sala ziko 8, na hizo tutaziona huko mbele, na sunanu sala zenyewe ni nyingi sana, kwa sababu yale ambayo hayakutamkwa hapa. Kwa hivyo basi, baada ya kumaliza hayo, japo bado kuna mambo mengine huku mbele yanataalaki na swala vile vile, kuja katika mambo yanayobatilisha swala na mengineyo. Kwanza tuangalie babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau, na huu unaambatana na swala kwa sababu kusahau kwenyewe kunapatikana ndani ya swala. Mtu anasahau wakati anaswali. Watilawa, na sijida ya tilawa, tilawa ya tilawatul Qur'an, sijida ya usomaji wa Qur'ani. Wa shukr, na sijida ya shukrani. Kwa hivyo hapa atazungumzia sijida aina tatu. Na sijida ya kwanza ambayo ni sahau, na hii iko katika swala, nahusika na swala, kwa sababu endapo umesahau kitu kwenye swala, kupunguza au kuzidisha, utatakiwa ulete sijida hii ya kusahau. Ama sijida tilawa yaweza ikawa ndani ya swala au nje ya swala. Inaweza ikawa ndani ya swala au nje ya swala, sijidatu at-tilawa. Na sijidatu shukr hii inakuwa mara nyingi inakuwa nje ya swala. Ni mtu anasujudu pale ambapo amepata neema mpya, amepata jambo ambalo limpelekea kusujudu, basi sujudu shukran lillahi ta'ala. Wa huwa mashru'un, na sijida ya sahau, ya kusahau Ni mashruu, ni sheria, imewekwa kuwa ni sheria kwamba yatakiwa ifanywe. Idha zada al-insanu fi salatin ruku'an, atakapozidisha mtu katika swala rukuu au sujudan au sijida au qiyaman au kisimamo au qu'udan au kikao, sahwan, kwa kusahau. Ikawa imetokea mtu amezidisha vitu hivi kwenye swala yake, lakini hakuzidisha kwa makusudi, bali kasahau, atatakiwa asujudu sijidatu sahau kwa utaratibu utakaoelezwa hapo mbele. Kwa hivyo jambo la kwanza au sababu ya kwanza inayompelekea mtu kusujudu sijidatu sahau ni kuzidisha kitu kwenye swala yake, ni ziada. Au nakasa shay'an, au amepunguza kitu min almadhkurat, katika hivyo vilivyotajwa hapo, rukuu, sujudun, qiyaman au qu'udan, ikawa amepunguza kitu kwenye swala yake kwa kusahau, kwa bahati mbaya, atawajibika kuleta sijidatu sahau. Atabihi, atakileta hicho kitu ambacho amekiacha, amekipunguza kwenye swala yake, wasajada lisahau, na atasujudu sijida ya sahau. Kwa hivyo sababu ya pili inayopelekea mtu kusujudu sijida ya kusahau ni kupunguza kitu kwenye swala. Kwa hiyo ya kwanza kuzidisha, ya pili kupunguza. Au taraka wajiban min wajibati salat sahwan, hii inaungana na hiyo ya kupunguza. Au ameacha wajibu katika wajibati za swala kwa kusahau. Na miongoni mwa wajibati swala tulisema darasa iliyopita, mfano nani atanitajia wajibu mmoja katika wajibati swala? Naam. Naam mashaikh. Mfano? Naam. Subhana rabbiyal azim katika rukuu. Subhana rabbiyal azim katika rukuu ni katika wajibati. Sasa labda mtu ameacha hiyo, au ameacha kusema sami Allahu liman hamida, au ameacha kusema Allahu akbar wakati wa kurukuu. Katika zile matamshi ambayo yanaoletwa, anataka kurukuu, badala ya kusema Allahu akbar akajikuta yeye amerukuu tu bila kusema Allahu akbar, au ameacha kukaa kusema subhana rabbiyal azim kwenye sijida na mfano wa kama hivyo. Ikiwa amefanya hivyo kwa kusahau, ataleta sijida tu sahau. Na hapa kuna tofauti kati ya kuacha wajibu na kuacha hivi vitu alivyovisema hapa kwamba ata biha au nakasa shay'an, amepunguza kitu minal madhkurat, ata bihi wa sajada lisahwi, anakileta hicho alichokipunguza, alafu anasujudu sijida ya sahwi ambacho amekipunguza na anawajibika kukileta kabla ya kusujudu sijida sahwi ni nguzo. Endapo umeacha nguzo kwenye swala yako, utatakiwa kuileta hiyo nguzo alafu usujudu sijida ya kusahau. Lakini kama umeacha wajibu katika wajibati za swala, hapa hautaleta huo wajibu katika wajibati swala, hutaleta. Yani umesahau kusema sami Allahu liman hamida, basi hautarudi useme sami Allahu liman hamida bana, bali Utasujudu sijida ya sahau, na hii itakaa badala ya ule wajibu ambao umeuacha, au tashahudi ya katikati kwenye swala za rakaa mbili au tatu, swala za rakaa nne au rakaa tatu, umesahau tashahud, ukawa umenyanyuka na umeendelea kuswali, ukaja kukumbuka kwamba hukukaa atahiyatu ile ya kwanza, basi utasujudu sijida ya kusahau na hautoleta hiyo tashahud tena, kwa sababu tashahudi hiyo ni katika wajibatu as-sala. Kwa hivyo sujudu ya sahau ni sijida mbili ambazo zinakuwa mwisho wa swala, sijida mbili ambazo mtu atazileta mwisho wa swala. Ataleta hizo sijida mbili, na sababu ya kuleta tumeshazitaja. Sababu ya kuleta hizo sijida tumeshazileta hapa. Tumesema kama vile ya kwanza ni kuzidisha rukuu au kuzidisha sijida au kuzidisha qiyam, akawa ameongeza nguzo katika nguzo za swala, amezidisha nguzo katika nguzo za swala, basi atatakiwa asujudu sijida ya kusahau kwa sababu ameongeza kitu kwenye swala ambacho hakipo kitu hicho. Kama mtu amesimama, mfano mathalan amesimama kwenda kwenye rakaa ya tano, huyu ameongeza kisimamo, ile kitendo cha kusimama mpaka juu, alafu akamkumbusha huku nyuma, labda akarudi, hapo tayari amezidisha, au yeye mwenyewe akatanabahi akarudi, tayari ameshazidisha kisimamo kwenye swala. Kwa hivyo baadaye atasujudu sijida ya kusahau kwa sababu ya hiyo ziada. Naam. Aliposema kuacha wajibu katika nyajibu za swala, wajibatu sala tumezitaja hapo, ziko nane. Wajibatu sala ziko nane. Wajibatu sala ziko ngapi? Nane. Zile takbira zote, takbira zote ukiondoa takbira ya kuhirimia, takbira zote ukiondoa takbira ya kuhirimia ni wajibat. Takbira ya kuhirimia ni nguzo. Tasbihi katika sijida na tasbihi katika rukuu ni wajibu katika wajibatu swala. Kusema rabbi ighfirli baina sajdatayn, baina sijida mbili, kile kikao nakaa pale, kusema rabbi ighfirli ni wajibu katika wajibatu swala. Kadhalika at-tasmi'u ambao ni sami Allahu liman hamida ni wajib. Rabbana walakal hamdu ni wajib. Kadhalika tashahudi ya kwanza ni wajib, na kukaa kwa ajili ya hiyo tashahudi ya kwanza ni wajib. Nasema hizi zinaitwa wajib, ni tofauti na sunna. Inaitwa wajib tofauti na sunna, na tulieleza katika darasa zilizopita kwamba katika vitabu vingine hawaandiki, hawasemi wajib, bali wanasema ni sunna, na wakazigawanya hizo sunna katika sehemu mbili. Kuna sunna zinaitwa baadhia na sunna zinaitwa hayati. Kama na sunna za ambazo hizo sunna zinakaa mahala pa ulazima na kuna sunna ambazo zinakaa mahala ambapo sio kwa lazima, hizo akaziita hayati kwamba ni vipambo vya sala. Ama hapa wameziita katika Hanabila wao wameziita ni wajibatu swala, kwa maana ni mambo ambayo yanawajibika kuyaleta kwenye swala, lakini endapo itatokea umeacha mojawapo kwa bahati mbaya, kwa kusahau au ukawa umesahau umeacha kuleta moja katika haya, basi Na kitu ambacho kitakaa badala yake nacho ni sijida ya kusahau. Ama nguzo, tuelewane, nguzo haina, yani ukiacha nguzo hakuna kitu kitakachokaa badala yake, yani badala ya hiyo nguzo, zaidi ya hiyo nguzo. Kama umeacha nguzo ya swala kwa bahati mbaya au umesahau, kama umeacha nguzo, hakuna kitu kitakachokaa badala ya hiyo nguzo isipokuwa hiyo nguzo yenyewe. Yaani lazima uilete hiyo nguzo. Lakini sasa utaleta sijida ya kusahau, utaleta sijida ya kusahau kwa sababu ulisahau hii nguzo. Kwa sababu ulifanyaje? Ulisahau hii nguzo, ukawa umekwenda tofauti na swala inavyotakiwa. Kwa hivyo hii sijida ya kusahau kana kwamba inakuja kukusafishia haya makosa yaliyotokea hapa kwenye swala yako, ikawa yakaitengeneza ikawa nzuri. Ama kwenye wajibati inakuja kukava ile nafasi ya wajibu uliyoacha, inakuja kukaa pale. Ile sijida sahau inakuwa ni badala ya ile wajibu ambayo ulioacha. Na hii inaonyesha utukufu wa sijida. Sijida ni kitu adhimu sana kiasi kwamba kimefanywa sijida iwe ndio ya kutengeneza swala zetu.